Alexander TV for professional update.
Tunafurahia bonane, tunafurahia bonane. Mbona sawa amwe chao. Tatu bedi. Wera. Kane achi. Kama kama. Taulea maswali hapo.
Yes bane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa leo tumekuletea taarifa za kibabe, taarifa za mwaka mpya. Kama unavyoelewa vibe ni kali sana. Leo ni tarehe 31. Kwao hey, tupo kwenye maandalizi ya mwaka mpya. Mzee baba, mambo vipi?
Shwari, niko poa.
Uko poa? Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sengiyumva Anthony.
Oh yeah, mzee baba, mambo vipi?
Naitwa Asmani Vitali.
Unaitwa Sumani.
Vitali.
Okay. E bana, sasa kuna kitu kimoja tunataka tuelewe.
Ndio.
Mwaka mpya wa mwaka 2023 ambao tunalielekea, ukilinganisha na bashasha za mwaka jana unazionaje wewe?
Mimi mwenyewe kila mwaka ni hivyo hivyo, pesa ni mpaka nihangaike. Sina mtu wa kunitumia pesa wowote, mimi najitafutia mimi mwenyewe. Najitafuta kwa nguvu zangu.
Okay. Labda kwa wewe mwenyewe, wewe binafsi umeangusha ng'ombe ngapi hapa?
Mimi hapa zimeenea kama nne hivi.
Yeah. Ambazo wewe mwenyewe umemaliza.
Mazo nimemaliza.
Okay.
Hauoni gisi nimechakalika hivi?
Yeah.
Hapa nimeshachoka vibaya.
Umechoka kinoma noma.
Nipate angalau na mimi ya bonane.
Oh yeah. Yeah, sasa hapa wewe mwenyewe, wewe binafsi ni kama vile umechinja ng'ombe ngapi?
Tumechinja ng'ombe tano.
Tano, wewe mwenyewe.
Tuko wetu mwenyewe.
Oh, so unapoona kuna vijana ambao wanasema kuwa mwaka huu pesa zipo, ng'ombe ni nyingi sana ambazo zimechinjwa, wewe umezionaje?
Naona ng'ombe ni nyingi mgabo sio sawa, mwaka jayo ni hako ng'ombe nyingi sana.
Okay.
Mgabo ni chache sana.
Kwa awamu hii ni chache.
Ni chache.
Okay. So unaweza ukawashauri nini wakimbizi wote waishio hapa nyumbani?
Kubashauri nuko babana bawaone uyu mwaka ukawa mpya, ukawa mzuri.
Okay.
Ngabashauri wakasema bakawa batu wazuri. Bakapata pesa. Hawa watu naona hawa bandugu zetu naona bishatumiwa hela. Leo bishatumiwa hela, ni wengi bishatumiwa hela.
Okay.
Walikuwa na furaha furaha kwa sikukuu yao.
Okay. Kwa mtazamo wako unahisi kwamba mwaka huu pesa sio kama kawaida kama jinsi inavyokuaga?
Sio kawaida, sio kawaida sana.
Ya, lakini tukitazama watu hapa tumeona kama vibe ni kubwa sana. So unaposema kuwa pesa hazijatumwa bosi, unadhani pesa kiukweli hazijatumwa?
Pesa.
Yeah.
Mi pesa mwenyewe mi sina kwa kunitumia, sina nini. Mi mwenyewe mpaka nihangaike.
So wewe hapo wako unajishughulisha na nini hasa?
Kazi tu.
Kazi.
Kazi.
Zipi hasa? Zipi?
Za kulima.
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 Okay.
Angalia kwenye mikono yangu gisi niko. Nilishachoka.
Yeah.
Makovu ya hatari hatari.
Okay. Sasa huu mchongo wa kuja kuchinja hapa uliupataje wewe?
Oh. Ni kwa sababu najua kila mwisho wa mwaka hapa wanachinja mang'ombe mengi. Nikisha kuja hapa na mimi napata za siku angalau za siku kwa siku za sikukuu.
Lakini kuna changamoto gani katika kufanya kazi hapa ya kuchinja ng'ombe?
Hamna changamoto yoyote yenye ilikuwepo. Hamna.
Okay. Kuna mshikaji mmoja aliwahi kuniambia kuwa wage inatokea labda ng'ombe akakupiga mguu kitu kama hicho. Ishawahi kutokea kwako?
Hapana.
So waga una maintain vipi hiyo hali mpaka isije ikatokea?
Hapana, sijatokea kabisa.
Haijawahi kutokea. Ni technique zipi ambazo waga unazitumia?
Natumia kabisa.
Kama ipi?
Nashika nkaishika ng'ombe na kamba. Bakachiba mwisema kija kaichinja.
Okay. Kwa hiyo mnakuwa watu wangapi? Unakuwa wewe mwenyewe au watu Watatu.
Tunakuwa watatu. Kwa ng'ombe tukatoa ile ngozi yote.
Yes, bana, mambo vipi tena mtazamaji wa Alexander TV, nasema asante sana kwa sababu ulikuwa pamoja nasi kuanzia time fulani mpaka time hii hapa. Mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tulipiga story na washikaji zangu ambao tunazungumzia kile ambacho kinaendelea katika msimu huu hapa wa mwaka mpya. Tuko na picha behind the camera, mimi ni nusu mtu nusu mashine. Bye bye.
Chuma umanyama be. Chuma umanyama. Swalanga shukuru.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa leo tuko katika vibe za mwaka mpya, au sio? Kama unavyoona watu ni wengi, watu wamekaa wamesheheni, tupo katika vibe za mwaka mpya. Na leo nimepata nafasi ya kuzungumza na washikaji zangu hapa ambao tumekutana nao katika nafasi hii hapa ambayo wanachinja ng'ombe. Kwa leo ng'ombe zinakuwa zina taabu aisee. Mzee baba, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Poa kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Juma George, kwa maarufu Dikape Merve Ermarbiosh Ermargongo.
LP Bedeworo.
El Dikape.
Mzee baba, mambo vipi?
Ya Check Bobo.
Uko poa?
Poa kabisa.
Unaitwa nani?
Kama kawaida Fadhili, Fadhili kabisa, Fadhili Mela.
Fadhili Mela.
Ya, kwa jina maarufu Check Bobo.
Check Bobo.
Ya.
Okay, poa. Kwanza nimewaona mmevalia sare. Mpo kwenye kundi fulani. Mnaitwaje?
Ya, ili kundi ndugu yangu linaitwa Upendo Kwanza.
Upendo Kwanza.
Ya.
Okay.
Ili kundi linaitwa Upendo Kwanza. Ya, limeandaliwa na watu wazima.
Okay.
Ya.
Poa, kwa sababu nilikuwa nawaona hapa mnaupiga mwingi, nyama kwa wingi, vitu vikali vikali bro.
Kama kawa, kama kawa.
Kama kawa.
Ya. Hii ndio kawaida yetu.
Okay.
Kwa kila mwaka ni hivyo hivyo.
Okay, kwa kila mwaka ni hivyo hivyo.
Kila mwaka ni hivi hivi.
Kwa mnakuwa mnasapotiwa na watu au vipi?
Amna, sisi kwanza sisi wenyewe tunajiweza. Ya, tupo, yani maisha yako poa.
Maisha yako poa.
Isitoshe tuna watu mbele huko wanasupport pia.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Sasa brother, mimi nataka kwanza tuzungumzie kitu kimoja. Mwaka huu unavyodadisi sherehe za mwaka huu, za mwaka mpya ukilinganisha na miaka iliyopita, wewe unaona utofauti uko wapi?
Ya, utofauti upo sehemu ndogo kidogo.
Okay.
Maana mwaka uliopita ulikuwa na shamra shamra nyingi kuliko hata mwaka huu.
Okay.
Ya, hata tukiangalia mazingira ya hapa sasa hivi, wewe mwenyewe unaangalia unaona jinsi watu walivyo.
Okay.
Mwaka huu kama vile hauna shamra shamra kama ule uliopita.
Okay.
Mwaka jana ulikuwa vizuri sana.
Ya, hiyo inaweza ikaashiria kuwa pesa hazikutumwa vizuri au vipi?
Da, mimi naweza nikasema kwa upande wa pesa inaweza ikawezekana, lakini nimeona kama watu wameshajifunza kitu fulani.
Okay.
Ya, kile kitu ambacho watu wamejifunza kimesababisha kwamba wakae kwenye style nyingine tofauti na mambo mengine ambayo tulikuwa nayo hapo zamani.
Okay. Yeah. Labda usiwaache mashabiki au watu ambao wanakufuatilia njia panda. Unafikiri watu wamejifunza nini bro?
Ya, unajua matumizi ya pesa. Hauwezi kutumia pesa kwa siku moja.
Okay.
Ya, mtu anaweza akatumia pesa, kesho kuna mahitaji mengine ambayo mtu anaweza akayafanya. Kwa hiyo tunatumika kwa kubalance. Ila kwa nyuma hapo watu walikuwa wanatumika bila hata kubalance kitu.
Okay.
Ya, kwa sasa hivi watu wana balance. Kuna mtu anaweza akakua hapa anafanya mambo mengine ya kifamilia, ya kibiashara, vitu kama hivyo.
Yeah. Okay. Kwa brother, labda kwanza upande wako pia nataka kwanza tuzungumzie brother hapa. Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Chanja Sumani Igwe Mashine.
Igwe Mashine Chanja Asumani.
Ya.
Poa. Nataka kwanza kwa mtazamo wako wewe binafsi, ukiangalia mwaka huu, shamra shamra za mwaka huu na miaka iliyopita, unafikiri kuna utofauti wowote hapo?
Ndiyo, utofauti upo kabisa, tena mwingi zaidi.
Ni upi bro?
Bo, tofauti ni kwamba tukiangalia mazingira yaliyopita kama alivyoongea bwana Dikape hapo, ni yale yale, yani upungufu wa pesa, sijui kama watu kama ni nini hatujui.
Okay.
Ndio.
Hiyo hapo ni inasababishwa na vijana hawafanyi kazi au pesa hazijaonekana tu?
Kwa vijana hawajishughulishi sana na kazi.
Okay.
Yeah, wanakalia tu michezo michezo sijui nini. Yeah, hiyo ni umoja upungufu fulani.
Okay. Tukiangalia katika hilo pia, wewe upande wako unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na kazi hii ya Upendo Kwanza, hii inatujenga kimwili na kiroho na inatuambatanisha na vingine ambavyo ya kufanya kazi.
Okay. Okay.
Ndio.
Kama kazi gani ambayo unajishughulisha nayo tofauti na maisha?
Ufundi wa kutengeneza TV, sijui maredio na kadhalika.
Okay. Kwa hiyo wewe una repair, waga unatengeneza.
Kama kawaida kabisa.
Kwa hiyo mtu akikuletea kifaa chake fresh.
Haina shida.
Okay?
Ndio.
Oh yeah. Poa poa. Ebane, asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Tunapiga mbili tatu na mabraza hapa na wanakuambia kuwa mambo mwaka huu ni kama ya kukaa vizuri. So anyway, brother, unaweza ukawaambia nini kama neno lako la mwisho?
La, kwa neno la mwisho naweza nikawashauria kitu kimoja tu Kwa mfumo kama tunao sasa hivi ni mfumo mzuri sana kuliko hata tulivyokuwa nyuma.
Yeah.
Kwa mfumo huu ni vizuri kumeki hela kwa mahitaji ya familia yetu kesho kesho kutwa.
Okay.
Yeah.
Kwa watu tusitumie pesa vibaya.
Yeah. Tusitumie vibaya, tutumie kwa kumeki, ina maana tutumie kwa kuchunga.
Okay.
Maana sisi ni watu wazima na tuna familia zetu, kwa hiyo tutumike kwa hivyo.
Okay.
Maana miezi iliyopita au miaka iliyopita watu walikuwa wanatumia, unakuta mtu hata ndani anabaki bure. Sasa hiyo kwa familia unaumiza, yani unaumiza familia.
Kula mpaka basi.
Na sisi kama wana upendo sisi, hii grupu letu inavyoandikwa hapa upendo kwanza, ili ni grupu ambayo tunahamasisha kwenye vitu kama hivyo. Hii ni kilio cha jamii, ni grupu ambayo tunakuwa pamoja na vijana kwa sababu ya mambo kama hayo.
Yeah.
Matumizi ya pesa, sijui matumizi mabaya nini na nini, hivi vitu tunaweza tukakaa chini kwa mashauri au kitu fulani.
Yeah.
Yeah.
Okay, brother, unaweza ukaahidi nini, ukawaambia nini mashabiki?
Mimi naambia mashabiki kwamba tushikane bega kwa bega kwa kujenga ile gurudumu.
Okay.
Ndio, kwa hiyo tusiachane kabisa yani.
Okay.
Hilo tu.
Poa, neno lako la mwisho bro.
Ya, mimi naweza nikasema kwamba kwa kundi letu li hapa kama vile ushauri, tuzidi kuwa na moyo kama huu, ya tuzidi kupendana, ya na watu wengine watuige sisi kama tulivyo. Maana sisi ni watu ambao tunapendana, tunafanya vitu kama hivi, inaonyesha ni upendo.
Okay.
Kwa watu wengine watuige sisi wawe kama tulivyo sisi.
Okay.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji wa Alexander TV na shabiki ambaye unaendelea kufuatilia kazi zetu za Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na picha ni behind the camera, tuliupiga mwingi na washikaji zangu ambao tulikuwa nao. Kama kawa, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.